Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa sallallahu ala sayyidina Mustafa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia kheri kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida yetu kuelekezana faida mbalimbali za miti iliyotuzunguka katika jamii yetu. Leo tumefika katika eneo hili, kama unavyoona pembeni yangu hapa au nyuma yangu kuna mti wa mronge kama tunavyoona. Mti wa mronge ni katika mti uliogawika katika matawi ya vijani kama unavyoona. Hili ndio jani la mti wa mronge. Ukilikata tawi lake moja la jani, ndani yake unapata vijani vidogo vidogo. Huu ndio mti wa mronge. Wingi katika tiba wamezoea kuutumia mronge kwa ajili ya faida ya maradhi tofauti ya kibiolojia na ambayo sio ya kibiolojia. Lakini leo kama ilivyo ada yetu katika vipindi vyetu vya sasa hivi tutaanza kutoa na baadhi ya hasara zinazopatikana katika miti hii. Kipindi kilichopita tulielekezana mti wa muhogo na tukaelekezana faida zake katika tiba, faida zake katika maisha ya kawaida ya kijamii, lakini tukaelekezana kwamba katika mti wa muhogo kuna sumu kali sana inayopatikana. Lakini halikadhalika vile vile wale watu wasioelewa katika mti wa mronge au wengine kule Mombasa, Nairobi, Kenya wanauita mringa, au watu wa Omani, Muscat kule nchi za Arabuni wanauita mringa, lakini katika visiwa vya Unguja na Pemba au mwambao wa pwani tunauita mronge au wengine wanauita mlonge. Mti wa mronge au mti wa mlonge ni katika mti ambao ndani yake una sumu kali ambayo watu hawaielewi, lakini leo tutaelekezana faida na tutaelekezana sumu hii inayopatikana katika mti huu wa mronge, vipi unatakiwa utumie ili sumu hii isije ikakuathiri. Mti wa mronge kama unavyoona umegawika katika sehemu zake nne tofauti. Sehemu yake ya kwanza ni majani yake kama unavyoyaona. Sehemu yake ya pili mti wa mronge ni magome yake kama unavyoyaona. Sehemu yake ya tatu ni vitawi vyake kama unavyoviona, na sehemu yake ya nne ni mizizi ya mti wa mronge. Katika kuelekezana faida tunazozipata katika mti wa mronge, tukianza katika mbegu za mronge au tukianza katika majani ya mronge, tuanze katika majani. Majani ya mronge kama unavyoyaona, kwa mtu mwenye tatizo la presha ile ya kupanda ambayo haishuki, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama atachuma haya majani ya mronge akayakata haya majani wingi wa kiasi ambayo yanaweza kutumika akachemsha, basi akate majani haya mingi. Baada ya kuyakata majani haya mingi, aweke katika sufuria. Baada ya kuweka katika sufuria, basi achemshe majani yake ya mronge. Baada ya kuyachemsha, atatumia kunywa kikombe cha chai asubuhi, kikombe cha chai jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia presha ile itaweza kushuka mpaka itafikia kiwango chake. Hiyo ni faida ya kwanza ya majani ya mronge. Lakini vile vile kuna watu wanasumbuliwa na sukari ya kupanda ambayo haibalance. Kama tulivyosema, sukari ni kufeli kwa kiungo kinachoitwa pancreas katika mwili. Yaani yake kongosho la mwanadamu likifeli, sukari yake inakuwa haiwezi kubalance, kwa sababu kongosho kazi yake ni kuweza kutoa wale enzymes wanaoitwa insulin, ambayo kazi yake insulin ni kubalance amount of sugar in your body, kubalance ile amount au ule uwiano wa sukari katika mwili wako. Sasa kongosho linapofeli, maana yake sukari yako haiwezi kuwa balance. Vipi utatumia mti wa mronge kubalance sukari? Chukua majani yako haya. Baada ya kuchukua majani ya mronge, nenda kachukue majani ya kifauongo. Chukua majani ya mronge, lakini halikadhalika kachukue na majani ya kifauongo. Changanya majani ya mronge, changanya majani ya kifauongo, chemsha pamoja. Hakikisha yamechemka sana. Baada ya kuchemka sana, mgonjwa wa sukari ambaye sukari yake haiji ikabalance, inapanda juu wakati wote, mpe glass moja asubuhi, mpe glass moja jioni kwa muda wa siku 7, halafu muangalie kwa kipindi cha wiki 2 vipi sukari yake itakuwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamjalia sukari ile itakaa sawa na itabalance kwa kipindi kirefu bila kuchoma sindano zile za insulin. Hii ni faida ya pili ya majani ya mronge. Lakini kama tulivyosema, tukiuangalia mti wa mronge pia una magome yake, japo majani ya mronge yana faida nyingi sana. Tukiangalia majani ya mronge ukiyaanika halafu ukiyasaga yakawa unga, unga wake vile vile anaweza kutumia mtu mwenye tatizo la tumbo la zingizi, lakini vile vile unga wake anaweza kutumia mtu mwenye maradhi ya kuharisha, unga wake anaweza akatumia mtu mwenye maradhi ya vidonda vya tumbo. Vipi anatumia unga wake? Anakoroga katika uji mwepesi wa sembe au wa mtama, atatumia unga wa majani ya mronge na utamsaidia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Tuje katika faida ya pili au sehemu ya pili ya mti wa mronge. Mbegu za mronge zina faida gani? Kwanza, mbegu za mronge kwa mtu mwenye tatizo la kidonda kisichopoa cha sukari.
Kuna watu wana vidonda vile, mtu ana maradhi ya sukari halafu akitoka kidonda kinakuwa hakipoi. Vipi utajitibu kupitia mti wa mronge? Faida yake, chukua mbegu za mronge, chukua na mafuta ya zaituni. Weka mafuta ya zaituni kwenye chombo kama kisufuria au kikarai. Chukua mbegu za mronge zikaange kwa mafuta ya mzaituni. Baada ya kuzikaanga vizuri kwa mafuta ya mzaituni, zichukue zitwange. Baada ya kuzitwanga, ule unga wake mtu awe anapakwa katika kile kidonda cha mtu wa sukari. Unga wake unaponyesha kidonda sugu ambacho kimekaa kwa muda mrefu hakijapona. Hiyo ni faida ya kwanza ya mbegu za mronge, yani unga wa mbegu za mronge. Lakini vile vile tukiangalia faida nyingine tunazozipata katika unga wa mbegu za mronge au mbegu za mronge, yule mtu mwanamme ambaye amekwenda hospitali ameambiwa spamu wake hawana nguvu, hawawezi kuzalisha, au ameambiwa homoni zake ni chache, basi chukua mbegu za mronge kwenye kikopo vizuri, zifikiche, zitoke yale makapi, zibakie mbegu kama mbegu. Tumia, tafuna mbegu 22 asubuhi, mbegu 22 jioni, mbegu 22 asubuhi, 22 jioni, kwa kipindi cha mwezi mzima. Baada ya hapo, nenda hospitali kapime zile homoni zako au kapime nguvu ya sperm zako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaambiwa kwamba zimekaa sawa, kwa sababu mbegu za mronge zina asilimia kubwa ya vitamin zenye kuongeza protein katika mwili wa mwanadamu, na tunajua kama enzymes au tunajua kwamba sperms are protein in nature. Kawaida tunajua kwamba sperms wa mwanamume nature yake wako katika umbile la protein manake. Kwa hivyo na mbegu za mronge zinaongeza protein zaidi katika mwili wa mwanadamu, na zinapokuliwa na mtu wa mwanamume zinakwenda moja kwa moja kujenga protini ya sperms na kuzifanya sperms ziwe na nguvu ya kuweza kuzalisha kwa kipindi kifupi. Hizo ni baadhi ya faida tunazipata katika mbegu za mronge, japo zipo nyingi zaidi. Mbegu za mronge zinaondoa gesi kwa mtu anayetafuna. Mbegu za mronge zinasaidia uoni wa macho kwa mtu anayetafuna, kwa sababu tunajua mbegu za mronge ni protini, na protini ndio inayofanya macho kuweza kuona vizuri. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya faida za mbegu za mronge. Lakini tukishuka tena chini, tumetoka kwenye majani, tumekuja kwenye mbegu, sasa tuje katika shina lake. Faida zinazopatikanwa katika magome ya mronge. Haya hapa ni magome yake. Magome ya mronge manake ni haya mabamba unayoyaona yameota juu, ukiyabandua, na katika mti ambao una gome gumu kwenda ndani au gome kubwa mronge unavyouona, basi moyo wake wa ndani ni mdogo kuliko hili gome lake la juu lililokuweko hapa. Kwa hivyo kwa mtu mwenye matatizo ya sihri tumboni, mara nyingi magome ya mronge hayatumiki kwa maradhi ya kibiolojia, yanatumika kwa maradhi ambayo sio ya kibiolojia. Kwa mfano, mtu anahisi vitu vinamtembea tumboni, au mtu anahisi kwamba presha ile ya maradhi ya kichawi, kwamba presha yake haimsumbui, haimuangushi, haimlazi kitandani, haimkoseshi nguvu, lakini inapelekea kwamba akienda kupima anaambiwa presha yake ni kubwa. Ile tunaita mara nyingi ni presha za michezo ya watu za kuweza kumchezea. Unakuja unang'oa haya, unatoa haya magome ya mronge, unakata vipande vya urefu wa inchi 3, upana wa inchi 2, kata vipande 11. Lakini halafu ukirudi zako nyumbani, chukua vipande 11 vya mti wa mronge, changanya na karafuu chembe 11, chemsha pamoja. Baada ya kuchemsha pamoja, yasomee ayatul ibtalu sihri, yale maji yake ya dawa, au yasomee ruqya ya kisheria, ile ruqya ya Jibril. Baada ya kuyasomea majani haya ya mronge, maji yake tumia kunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi maradhi yako hayo. Kwa mtu mwenye maradhi yoyote ya kichawi ndani ya tumbo, labda sihri zinamsumbua, basi atumie katika njia hiyo, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Hizo ni baadhi ya faida za mti wa mronge. Lakini kama tulivyosema, mti wa mronge pia ni katika mti ambao una sumu ndani yake. Na wazee wa zamani walikuwa wanaelewa hilo, lakini hawakutaka kulieleza mwanzo mpaka limekuja kuelezewa sasa hivi kutokana na nafsi za watu zinavyobadilika. Mti wa mronge mzizi wake ni katika mizizi hatari ambayo inatumika watu kutengenezea sumu mbaya. Vipi mzizi wake unatumika? Hatuelezea vipi sumu inatengezewa, lakini mti wa mronge mzizi wake ukiuchukua, ukipara ule unga wa juu, ni unga ambao kuna vitu unatumika kuchanganyia kutengenezea sumu. Ndio maana wazazi wa zamani kwa anapokupa dawa kutumia mzizi wa mronge, unaokutwa tayari umeshaparwa, unapewa ule mzizi kama mzizi, kwa sababu magamba yake ni sumu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie nafsi zenye kuweza kuwaza mazuri na sio kuwaza mabaya ya kuweza kuathiri wanadamu zetu. Inshallah, hizo ndio faida za mti wa mronge, tujitahidini kuweza kuzitumia, na inshallah Mwenyezi Mungu ameiumba hii miti yote kwa ajili ya faida yetu sisi wanadamu. Kila miti unavyoiona, basi hii miti ina faida kwa wanadamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu Wa Ta'ala akaiumba. Kwa hivyo tuitumie miti ili tuweze kupata radhi za Allah katika kumwelekea yeye. Tuache mambo ya ushirikina, tuache kwenda kwa waganga, tutumie miti iliyotuzunguka. Tunajitahidi kuelekezana faida hizi za miti ili wewe unaiangalia kwenye channel hii huo unapata faida, unaitumia kujisaidia mwenyewe unapokuwa nyumbani. Walillahi alhamdu, leo tupo katika eneo hili tumeelezea mti huu wa mronge, lakini pembeni yangu au chini yangu kuna majani ya ukoka kama tunavyoyaona. Majani ya ukoka kwa wanayoyajua, haya majani ni dawa kubwa. Kwa hivyo inshallah ipo siku tutakuja kuelekezana faida za majani ya ukoka. Lakini vile vile pembeni yangu pana mti wa muavocado au mparachichi, mashallah una mpaka matunda kama tunavyouona. Huu mti nao una faida kubwa, tutakuja kuelezana faida za mti wa mparachichi kuanzia magome yake, matunda yake, mbegu zake, majani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya wassalam ili tuweze kukutana tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.